Kuja kuijadili.
Eh?
Ubaguzi upo mwingi, kwani hujui kuna ubaguzi?
Twende kazi.
Kwani ushaona kuna mtu wa Zanzibar anaongea upande wa Chadema?
Hakuna.
Hamna.
Twende kwanza, twende tutakuja kujadili huko Zanzibar, nitakuja kuhoji na mimi.
Au ulishaona kuna Muislamu anaongea Chadema mule?
Sijawahi.
Sasa
Walimchanganya yule Sheikh Kadogo sijui yule dakika za mwisho.
na yeye mwenyewe alikimbia, walitaka kummaliza mbavu zake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Heche anajinufaisha na ukoo wake,
Anajinufaisha. Hataki kwenda kumtembelea kwa sababu
anataka uwenyekiti na
akienda kumtembelea atatoboa siri, atapewa masharti.
atamwambia, atampa masharti ya kuja kuongea na wanachama wake huku nje.
Hebu anza. Hiyo nasema kwamba hebu anza upya. Maana hapo umesema. Naam, habari. Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, niko na ndugu yangu Joseph Yona Chalinze. Kiuhalisia tuseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi ambazo anatupa na kwa ulinzi mkubwa ambao anatupa, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa ulinzi. Mwenyezi Mungu tuendelee kutulinda kwa sababu kazi tunayofanya ni ngumu. Kuwaomboa watu wenye nia ovu na taifa sio kazi ndogo. Hiyo naisha zungumza mada nyingi, akazungumza mengi sana ya Oktoba 29. Ushanifahamu? Leo hatutaki tuyazungumze. Kikubwa zaidi ambacho leo mimi nilichokiona Yona ambacho kimenishangaza mwenzako ni kitu ambacho nimekiona katika viunga vya mahakama, zile clip zilikuwa zinazungumzwa. Tumeona Tundu Lissu amemuomba dada yake amuombee, umenielewa? Lakini tumeona clip yake akimwambia Heche kwamba mtembelee. Laiti kama dada yake angekuwa hamtembelei Tundu Lissu, Tundu Lissu angekuwa na haki ya kumwambia dada yake amtembelee. Lakini dada yake Tundu Lissu na familia ndio watu wanaongoza kwenda kumtembelea Lissu magereza, ushanifahamu?
Magereza.
Kuliko wanachadema. Kwa sababu leo hii ningeona Heche akiambiwa niombee, lakini neno niombee kaenda kuambiwa dada yake, neno nitembelee kaenda kuambiwa Heche. Ushanifahamu? Ndio hapa nakuja kuamini Tundu Lissu akitoka kule na jeraha hili, siku akija kuachiwa, siku akaja akapata nafasi ya kuachiwa, hii itakuwa ni shida. Hebu Yona tujadili kwanza hili jambo kwanza, sisi kama wanaharakati tujadili hili jambo. Kwa nini Tundu Lissu amemwambia Heche amtembelee?
Bahati nzuri mimi na wewe tulishalizungumza.
Ni sahihi.
Kwa hiyo ni marudio tu.
Turudie ili watu walielewe.
Tulisema kwenye media hizi hizi kwamba Heche anajidai mzalendo kwa mdomo, lakini moyoni mwake anataka Lissu aendelee kukaa gerezani ili yeye akivae kile cheo cha mwenyekiti. With the absence of chairman, yani Lissu yuko gerezani, ile ni faida kubwa kwa Heche, kwa sababu Heche anatamani, na tulisema anatamani Lissu aendelee kukaa gerezani ili yeye aendelee kukivaa kile cheo cha mwenyekiti, kwa sababu kile cheo cha mwenyekiti kinamsaidia.
Unasema? Naomba urudie tena, sijakusikia, sijasema mimi, umesema? Kwa nini?
Heche anapenda ukubwa sana. Kwa hiyo katiba ya Chadema inasema with the absence of chairman, vice chairman wa upande wa bara ndio ana act as a chairman. Na ndio maana unaona kila linapotokea la kutokea anayezungumza ni Heche.
Okay. Sio kutoka makamu mwenyekiti kutoka Zanzibar.
Yule apewe nafasi anayezungumza.
Hapewe nafasi kabisa. Naona.
Mule Chadema kuna ubaguzi, na ndio maana unaona kuna kesi hata ya mgawanyo wa mali.
Wa mgawanyo wa mali. Tutakuja kuizungumza yote hiyo.
Tutakuja kuzungumza siku nyingine.
Leo hii, sio siku nyingine, leo hii.
Yani ni hivi, Heche anapenda ubosi, na kwa sababu katiba inasema hivyo, amepata fursa kiubinadamu. Hata mimi naungana na Heche kiubinadamu, kwa sababu leo cheo cha uwenyekiti, ngoja uone.
Kwa nini? Hiyo naungana na Heche. Hiyo naungana na Heche.
Mimi ninautaka uwenyekiti, lakini naona na uwezo wa kugombea umakamu mwenyekiti, lakini mwenyekiti wangu huyu najua ni fyatu. Najua kuna wenyekiti hapo wanagombea kama watatu, lakini mmoja najua ni fyatu na ana nguvu. Alafu mimi najua nikikaa na hawa wengine watanilid, hawa wengine wanachunga midomo yao, huwa sio waropokaji, lakini yule mwingine anaropoka. Ndio maana Heche alipenda sana Lissu awe mwenyekiti, ili dakika chache alijua gerezani huyu. Na ukiwa gerezani maana yake Lissu ni mfyatukaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia Heche alishaweka hesabu kabisa kwamba
Aishapiga hesabu na akajua
alipiga hesabu.
Chadema ina hela kutoka nje ya nchi, wanalipwa kutoka CAS, Konrad Adenauer Stiftung. Kwa hiyo Heche anajua zile hela, lakini plus pesa za kuomba michango, kwa sababu kuna watu kwenye mitandao ya kijamii ukiwaomba, ukidanganya wanakuchangia. Kwa hiyo Heche ameshapata fursa, alijua ni nani amweke pale awe mwenyekiti mfyatukaji, kamweka Lissu. Sasa Lissu leo mwenyewe amesema kwa mdomo wake, njoo nitembelee bana.
Yaani Lissu leo anamuomba makamu wake mwenyekiti njoo nitembelee bana.
akamtembelee gerezani.
Yale yale tuliyosema, anaomba njoo nitembelee bana, njoo nitembelee bana, njoo nitembelee bana.
Anaomba ambaye alisema atakinukisha, ambaye alisema atakinukisha, leo anashuka kwa makamu mwenyekiti wake.
Leo anashuka kwa makamu mwenyekiti. Hiyo ndio unataka kuelewa kwamba sisi tuko mbele ya muda, mimi na wewe.
Ni sahihi kabisa, naamini.
Sisi tuliyazungumza, ndio maana viongozi wanatakiwa wajue sisi tuko mbele ya muda. Tuliwaambia Heche anakula starehe, Heche anachangisha michango milioni 41, anatumia simu ya kaka yake Lissu, anachukua milioni 23 anaweka mfukoni, milioni 23 anapeleka kwa milioni 19 anaweka mfukoni anakula. Heche anachukua ubosi wa uwenyekiti wa Chadema Taifa.
Kwa sababu kusaidia hapo hapo usio kasahau. Yona anazungumza hivi ni kwa sababu huwezi kuendesha mchango ikiwa mwenyekiti na katibu hawajaridhika.
Kabisa.
Endelea.
Sasa amekula michango, anautaka cheo, amekivaa cheo cha Lissu. Sasa akaona akienda kumtembelea gerezani kuna vitu atajua, kuna vitu atamwambia, kuna vitu atamwambia aje avifanye huku nje. Kwa hiyo Heche kwa sababu ni maagizo ya mwenyekiti.
Naye atakamatwa tu kwa ndani.
Heche anajua akienda gerezani atamsikiliza mwenyekiti. Na agizo atamsikiliza mwenyekiti wake.
Atamsikiliza? Mimi nataka ushike maiki bwana, watu tusikie vizuri.
Leo Watanzania wote wameona. Tumezungumza, wameona kwamba kumbe huyu jamaa anatoka anaongea, amekula kichuri, sio amekula bangi, anaongea kwa nguvu, anaitukana serikali, anazungumza, anatoa masharti, sijui atumtoi.
Nani huyo?
Si Heche anasema eti Lissu hatoki kwa masharti, mumtoe bila masharti yoyote, ili aendelee kusota gerezani.
Okay. Ili aendelee kusota gerezani. Na wakati kumbe haumtembelei.
Amtembelei, si anataka asote gerezani. Na ndio maana ngoja nikwambie, kumbuka kwamba ni utaratibu wa kawaida.
Sawa sawa.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko macho. Heche alishakamatwa, alishawekwa gerezani. Manchare kaka yake ambaye yuko serikalini, yuko CCM, wakili, alienda kumtembelea. Mamake alitoka, alikuwa anaumwa, akaenda kumtembelea na kupiga magoti kwa viongozi wamwachie Heche. Na Heche akaachiwa kwa masharti.
Yeye mwenyewe aliachiwa kwa
Yeye aliachiwa kwa masharti.
Heche kama Heche.
Heche kama Heche na viongozi wengine wote wa upinzani huko nyuma miaka ya 95 huo wanaachiwa kwa masharti. Kwa sababu mwisho wa siku amesema anataka kukinukisha na amesema anataka kulichafua taifa mwezi Oktoba tarehe 29.
Mpaka
Na likachafuka kidogo. Hivyo hivyo kilivyochafuka hivyo.
Maana ni ushahidi tosha.
Aliyesababisha ni ushahidi tosha wa Lissu kuchafua taifa.
Maana mazungumzo huwa yanaumba.
Yanaumba na ameumba. Na maana yake alikuwa amejiandaa. Kwa hiyo tunataka tujue alijiandaaje kuchafua taifa letu. Sasa Heche huyu unayemuona Heche huyu anamkandamiza Lissu aendelee kubaki gerezani ili aendelee kuwa mwenyekiti, ili aendelee kula hela za ruzuku, ili aendelee kula hela za michango, ili aendelee kula pesa za kupitia mgongo wa Lissu. Ndio maisha yake.
Una uhakika unayosema?
Na uhakika.
Kwa sababu
Kwa sababu si leo Lissu amesema mwenyewe hatembelewi. Leo amesema kwamba jamani mimi ni mwenyekiti.
Unajua mimi mwenyewe nimeshangaa. Unajua mpaka kichwa kinaniwasha.
Makamu mwenyekiti yuko nje.
Kipara kinawasha Yona.
Yule jamani mnafiki.
Yona, kipara kinaniwasha.
Heche ni mnafiki.
Lissu analalamika.
Kwani ukuona?
Lissu analalamika leo.
Tena mwandishi, naomba hicho kiclip ukipachike.
Hebu kiweke kidogo tupate udhamini kidogo. Ngoja kipachike kidogo, kipachike. Tumesha kiona. Tuendelee.
Umeona?
Nimeona.
Anasema njoo unitembelee bana. Hauji kunitembelea bana.
Yeye akasingizia?
Yaani analalamika yeye, analalamika sijui tulizuiwa na nani?
Mbona
Mfungwa mwenyewe anajua hamna mtu anayezuia mfungwa. Mfungwa anatembelewa na dada yake, mfungwa anatembelewa na kaka yake, mfungwa anatembelewa na ndugu zake. Na anaenda kumwambia namna gani wajiorganize ili kumsaidia. Na ndio maana anamwambia dada yake ambaye ni mchungaji, pray hard. Pray harder, ametumia neno pray harder. Yaani aombe kwa nguvu.
Sawa sawa.
Harder. Leo Heche nikaona anababaika macho, anaaibika kwa sababu Hakujua yule mwamba anaweza kulisema ile neno mahakamani.
Ni kwa nini Tundu Lissu kamwambia Heche akamtembelee?
Ni kwa sababu haendi kumtembelea Heche, anataka kile cheo.
Na kwa nini Heche hataki kwenda kumtembelea?
Haendi kumtembelea kwa sababu anataka kile cheo na pesa.
Anatakatakaje hicho cheo? Nataka kujua anatakatakaje hicho cheo.
Katiba imeandika.
Ehe.
Katiba imeandika.
Twende.
Katiba imeandika ya Chadema, with the absence, naomba nitumie neno la Kiingereza, with the absence of chairman, sawa, national chairman, the vice chairman ana act.
Haina shida. Utatutafsiria waelewe.
Maana yake kama mwenyekiti wa taifa hayupo kwa namna yoyote, aidha amekufa au amesafiri au hayupo, yuko gerezani au amejiuzuru, vyovyote vile, makamu wa rais upande wa bara ndiyo anakuwa mwenyekiti.
Au kama hiyo. Makamu mwenyekiti wa bara.
Makamu mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bara, makamu mwenyekiti wa bara Chadema ndiye anakuwa mwenyekiti, the vice chairman of Chadema.
Sasa mbona kuna ubaguzi? Tutakuja kujadili katiba, twende kazi.
Tutakuja kuijadili. Ubaguzi upo mwingi, kwani hujui kuna ubaguzi?
Twende. Twende kazi.
Kwani ushaona kuna mtu wa Zanzibar anaongea upande wa Chadema?
Hakuna.
Hamna.
Twende kwanza, twende, tutakuja kujadili huko Zanzibar, nitakuja kuhoji na mimi.
Au ulishaona kuna Muislamu anaongea Chadema mle?
Sijawahi.
Sasa
Walimchanganya yule Sheikh Kadogo sijui yule dakika za mwisho.
na yeye mwenyewe alikimbia, walitaka kummaliza mbavu zake. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Heche anajinufaisha na ukoo wake,
Anajinufaisha. Hataki kwenda kumtembelea kwa sababu
anataka uwenyekiti na
akienda kumtembelea atatoboa siri, atapewa masharti.
atamwambia, atampa masharti ya kuja kuongea na wanachama wake huku nje.
Hebu anza. Hiyo nasema kwamba hebu anza upya. Maana hapo ulisema kwamba akienda kumtembelea Lissu atatoa maagizo, atampa Heche aje ayazungumze nje, akija kuyazungumza kwa wanachama na yeye inawezekana akakamata kuwekwa ndani.
Kwa wanachama.
Kwa ndo maana hataki kufanyaje? Ulisema hivyo.
Pamoja na hilo naomba nizungumze mawili sasa.
Hebu rudia tena.
Yaani Heche akienda kumtembelea, kwanza mwenyekiti wa taifa, kwa sababu ana maamuzi, ataenda kumwambia itisha vikao vya kamati ya siasa, kamati kuu. Yaani maana yake Chadema sasa hivi inaendeshwa bila vikao. Na ndio maana unaona makamu mwenyekiti hana vikao, anaongea akitoka mahakamani tu anaongea.
Okay. Ndo uwanja wa mkutano.
Hamna kikao kilichomwagiza. Anajua akienda mwenyekiti atamwambia kaitishe kikao cha kamati kuu ili mtoe maamuzi ya pamoja ili uzungumze. Sasa makamu mwenyekiti hataki hicho, yeye anataka akilewa tu bangi zake anakuja anaongea. Na pili anavuta na kichuri.
Kwani anavuta? Kumbe.
Na anajua akienda kule ndani atapewa masharti. Yule jamaa atamwambiaje, mmeniacha gerezani mwenyewe, nawe karopoke ili tukae wote gerezani humu. Sasa anajua jamaa anapendaga kuropoka.
Kwa ni kitendo ambacho jamaa hakitaki. Eti hataki.
Wewe Heche hataki kuwekwa gerezani, shaonja ende za gerezani huko sasa.
Jamani, hatucheki kama ni mazuri, lakini kitendo cha Tundu Lissu kuomba mwenyekiti kuomba eti akatembelewe na makamu mwenyekiti wake ni kitu ambacho kimeishangaza dunia. Nawaambia ukweli, hata wazungu wenyewe wanaoiunga mkono Chadema leo wameshangaa. Hata wanachadema wengi sasa hivi sasa wameshaanza kupigwa na butwa kuanza kuelewa mwenyekiti wao, makamu mwenyekiti wao kwa nini aende kumtembelea nani?
Mwenyekiti
Mwenyekiti wake. Hiyo naendelea.
ni kwa sababu anataka cheo cha juu, na akienda kule ndani atapewa masharti, na akipewa masharti atakuja kuropoka, akiropoka naye gerezani.
Sasa kwa minajili hii Yona, unaona nini Tundu Lissu akitoka ndani? Maana wewe umekaa nao. Unaona nini kwa picha hii mpaka kiongozi mwenyekiti anaomba msaada wa kwenda kutembelewa? Ina maana kama hatembelewi na Heche, ina maana wanachama asilimia kubwa hawamtembelei. Unaweza shangaa maskini Mbowe ndo anamtembelea.
Amtembelee.
Unaweza kushangaa.
Yeah, kimya kimya maskini wa Mungu.
Unaweza kushangaa Mbowe ndo anamtembelea kimya kimya basi.
Wanachama watembei, wanachama wamebaki pale, wanamuita majina gani? Si shujaa, shujaa leo unaona shujaa imeanza kupungua.
Na juzi na watu waliuchapa mahakamani.
Yaani ujue
Usikize, watu walimchapa mahakamani.
walitandikana?
Ulaa usingizi.
Au usingizi tu. Ujue nini? Lissu ameshagundua naye kwamba wale jamaa wanaitwa na Heche kumshangilia wampe kichwa. Kumbe bana Heche anatoa pesa. Heche na marafiki zake anatoa pesa.
Anazitoa wapi? Anatoa wapi?
Heche huwa ana pesa. Kwani Heche anakosa pesa? Kaka yake Heche alikuwa mkurugenzi wa mmoja ofisi ya NEMC, ofisi ya makamu wa rais, Mantare Suguta Heche.
Makamu rais.
Mantare yule.
Yule aliyegombea nani ubunge akakatwa yule.
Akakatwa.
Sio alikatwa, aligombea akashindwa kura za maoni.
Alishindwa, hajakatwa.
Alishindwa kura za maoni. Anagombea sana Tarime mjini pale.
Wanamkata tena.
Mantare.
Okay.
Yule alikuwa ofisi ya makamu wa rais, sasa hivi yuko ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, lakini vile vile yuko makao makuu ya CCM kama mwanasheria, mmoja wa wanasheria wakubwa. Na ndiye alimpa vitaru vya migodi Heche pale nani Kahama.
Na ile gari ambayo aliyotembelea ni ya kwake.
Walimpa, si anamtumia hela, si wana hela nyingi wale.
Anajiweza, amejipata.
Anajiweza, ndio maana unaona na gari kubwa V8. Kwa akija Lissu akitoka apati hiyo V8. Lissu akija apati hiyo V8.
Kwa nini?
Kwa sababu si michango inatoka pamoja na kaka yake na michango mingine ya nje. Si atakuwa anapewa Lissu sasa. Na ruzuku amekomba yote imeisha.
Nani kakomba?
Heche kashakomba hela. Kisha sasa hivi anaandika matumizi, amewatumia Kenya, sio amewatumia kina Hilda, sio sasa hivi wamebaki omba omba kule. Na juzi walikuwa wanatafutwa na Amnesty International. Huyu Brenda unamwona?
Simuoni.
Ushamwona Brenda?
Hapana, sijamuona.
Msemaji wa Chadema ushamwona?
Sijamuona.
Yule binti anapaka paka lipstick humu. Alikuwa demu la wa Lissu.
Kaa shetani.
Unamwona?
Sijamuona.
Amekimbia, anadaiwa na Amnesty International.
Acha utani.
Hayupo. Wewe unamuona?
Kenda
Amekimbia, amejificha.
kajificha wapi?
Anatakiwa arudishe hela za Amnesty International. Sijui amejificha wapi.
Amnesty ni kina nani hao?
Amnesty ni ile taasisi ya kutetea haki iko Nairobi, Kenya. Amnesty International ina nani ya njano hivi. Amnesty utaonyesha wewe wa Tanzania, Amnesty iko Nairobi, Kenya.
Utanionyesha.
Inamtafuta Brenda mpaka leo haonekani alipo.
Kala milioni ngapi?
Kala milioni 200 wamechukua, wamegawana.
Za nini?
Waliwapa, yeye akawaibia wenzake. Yeye si ndiye alikuwa anaongoza kile kikosi cha wakina Hilda.
Kikosi cha na kinatoa Mwaipaya.
Yaani kikosi cha kuvuruga nchi yetu mitandaoni, Brenda ndiye alikuwa nao na ndiye alikuwa msemaji, ndiye alikuwa chairman pale.
Kina Twaha, kina Hilda.
Kwa sababu ukiangalia Twaha hana cheo ndani ya Chadema kikubwa, Hilda hana, ila Brenda ndio msemaji wa Chadema.
Okay. Hana cheo, anajipambania.
Kwa hiyo pale yeye ndiye alikuwa anazishika zile hela. Kwa hiyo kagawana na wanaume zake, kakimbia na hela. Wanamtafuta mpaka leo.
Usiniambie.
Angalia nani website ya Amnesty International. Wametuma hadi barua ya Amnesty International.
Website.
Anatafutwa Brenda. Na ukimaliza hapa na kutumia barua, anatafutwa Brenda kwa kula pesa za Amnesty International.
Asante.
Wamekula hela mpaka na hizo pesa zitawatokea puani.
Hayupo hapa hapa duniani, kelele sana.
Kuna wengine hawa wakina nani Golugwa na yule dada ni alikuwa mbunge wa Afrika Mashariki, nani yule ana jina la Kimasai, tamkumbuka.
Nimemwona kama leo kama kapostio, picha imepostiwa.
Wanatafuta hela za United, walivyoona European Union wa sijui Tanzania nini, kwa wana wakatumia mgongo ule ule wa Christian Democratic Union ya Ujerumani, wanaandika barua siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi Machi, kwa wanatumia kuomba misaada.
Wameandika
Jamaa wamewakatalia wale wamekataa European Union.
Acha tano.
Sasa wamejaribu kumtumia mwandishi wao wa makao makuu pale ajaribu kuwaombea. Kwa hiyo wanadanganya ni Chadema ndio inaomba, kumbe ni wenyewe wanataka kula na mume wake huyo Golugwa. Alikuwa mbunge mpenzi wake sijui Golugwa huyo.
Wake na mke wake.
Kwa hiyo watajua wenyewe huko na maisha yao.
Okay.
Lakini mwisho wa siku Heche ataki Lissu atoke gerezani.
Twende kwenye hoja yetu kwenye Kwa nini?
Mwisho wa siku Heche anampamba Lissu, anaweka watu juu pale, wanamwimbia rais, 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 shujaa, shujaa, ili apande kichwa.
Shujaa mwenzao anazeeka anatoka mvi.
Jamaa anaota mvi yule.
Anaota mvi kwa gerezani, watu wanafurahia.
Hapo anasema eti hatoki kwa masharti, sijui.
Yaani wanataka asitoke.
Heche hataki Lissu atoke gerezani. Na Heche anapanga mipango na watu Lissu asitoke gerezani. Lissu, dada yake Lissu ameanza kushtuka. Na kaka yake Lissu ameanza kushtuka baada ya kupigwa zile hela. Heche anataka Lissu aendelee kubaki gerezani. Heche hataki mambo ya maridhiano. Heche anataka Lissu azeekee huko ili awe mwenyekiti. Anajua miaka yake mitano. Uchaguzi umefanyika mwaka gani Chadema?
2025, 25, 24.
24. 24 kuelekea 25. 24, tufanye 25, ni 25.
25 umefanya.
25 mwanzoni.
Sasa hivi 26 hivi.
26, 27, 28, 29, 30 wanafanya uchaguzi.
27. Kwa baada ya miaka 4.
Bado jamaa na miaka 4 ya wenyekiti ya kula, kuongea, kupiga makelele, sijui Singapore ina square mita 800 ndio
Tunaomba Singapore na square mita 800? Square mita 800 si kiwanja cha mtu.
kiwanja cha mtu.
Square mita sio 8,000, 800.
Amesema square mita 800.
Tena 800 hata hiyo square mita 800 hata nyumba tatu hazitoshi.
Mwaipaya ni rafiki yako. Mwaipaya ni rafiki yako.
Mimi sio rafiki yangu.
Ona Mwaipaya pale juu ameweka hiyo clip.
Sio rafiki yangu.
Square mita 800 amekula kichuri.
Singapore na square mita 800.
Anasema kanchi kadogo Singapore kana square mita 800. Kara kichuri kalewa yule.
Wewe square mita 800 unajua?
Aende kumtembelea Lissu gerezani.
Amtembelee tu Lissu.
Amesema mtembelee Lissu.
Mimi nachoshauri Heche, nachokushauri kama Tundu Lissu ameweza kulalamika na wewe tumekusia kwa unasema kwamba umezuiwa. Ushanifahamu? Haki kimsingi haujazuiwa kwenda gerezani kwenda kumtembelea. Laiti kama ungekuwa mmezuiwa kumuona Tundu Lissu, leo Tundu Lissu asingemuomba dada yake amuombee. Jibu ni kwamba familia ya Tundu Lissu na baadhi ya viongozi wa Chadema wanakwenda kumtembelea Tundu Antiphas Lissu. Ndio maana Lissu hajasema Nyika njoo nitembelee, Lissu hajasema mtu fulani njoo nitembelee, Lissu amesema Heche njoo unitembelee. Sasa kukija hoja ya kwamba Tundu Lissu asiachiwe bila ya masharti, watu ndipo tunaposhikwa na wasiwasi. Ina maana Heche hataki Tundu Lissu atoke, kwa nini asiachiwe kwa masharti? Ushanifahamu? Ukisema Tundu Lissu asiachiwe kwa masharti, ni bado unaendelea kuikandamiza familia ya Tundu Lissu. Iendelee Tundu Lissu kuangaisha familia ya Tundu Lissu kwenda gerezani, go and return. Ndicho anachokitaka Heche. Mimi siafikiani na Heche. Mimi siafikiani na Heche. Najua serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahitaji kufanya maridhiano ya pamoja ya kisiasa. Ushanifahamu? Ndio maana kesi zinaenda faster faster. Nina imani hayo ndio mafanikio ya nini? Ya maridhiano. Mimi wasiwasi wangu ni huo. Na hisi kitu kama hicho inawezekana, si ndio hivyo? Sasa Chadema wenyewe kwa wenyewe sasa wameanza kuweka ugumu, Tundu Lissu hawataki hatoke. Kwa nini hamtaki atoke Tundu Lissu wakati serikali imesharidhia tayari? Ndio maana kesi zinasomwa, ndio maana kesi zinafanyika. Ina maana kuna wadau wananufaika na Tundu Lissu kukaa ndani, ndio maana wanasema Tundu Lissu asitoke bila ya atoke bila masharti. Niambie, ni gereza gani ambalo wewe utawekwa alafu ukatolewa bila masharti? Wewe mwenyewe Heche, Yona akasema ulifungwa, baada ya kufungwa ulitolewa kwa masharti. Leo kwa nini unazuia Tundu Lissu asitoke kwa masharti? Lengo unataka kuihodhi nafasi ya Tundu Lissu ili uweze kuikalia, uwe mtu wa matamko kwa ajili ya kujinufaisha, au ni vipi? Hilo ni swali, si ya kuhukumu. Mimi Yona ni kweli niendelee nimeongea vizuri?
Umeongea vizuri na wameelewa Tanzania.
Nashukuru.
Labda kama una swali lingine.
Hapa muda umeisha.
Okay, asante sana.